Tumesikia hii changamoto na tumeona kufuatilia pia matukio. Ndani ya wiki mbili tumepata matukio ya haraka haraka mabaya sana kuhusu watoto kupotea, kukutwa viungo vyao vimekatwakatwa na kadhalika. Na mpaka leo asubuhi tumesikia habari ya mtoto mwingine amepotea na hatujui atakutwa vipi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, ni kitu cha kusikitisha. Na tunasikitika mno kwa sababu kundi la watoto ndio kundi linalopaswa kulindwa. Lakini bahati mbaya sana ni kundi ambalo ndio linaonewa kuliko makundi yote. Kwa mujibu wa takwimu, asilimia 45 ya matukio yote ya ukatili yanafanywa kwa watoto. Kwa hiyo ni kundi ambalo lina changamoto kubwa ya kukatiliwa badala ya kulindwa. Lakini tumeona kwamba mtoto hajawa salama sana, hasa nyumbani na anapokuwa shule ambapo tunategemea ndio alindwe kuliko sehemu zingine zozote zile. Kwa hiyo ni kitendo cha kusikitisha kwa kweli, na tunasihi kwamba mamlaka husika zifanye kazi yake kwa upana zaidi kwa swala hili. Kazi ni kuwalinda watoto. Ni kuwalinda watoto kwa maana kwamba usimwache mtoto katika mikono ambayo sio salama. Kwa mfano, wazazi wengi hatukai na watoto nyumbani. Tunakuwa tuko kazini, ni sawa. Lakini unapokuwa uko kazini, hakikisha kwamba mtoto yuko katika eneo salama, yuko na mtu salama na mtu sahihi. Usimwache tu mtoto akazurura au akawa na mtu ambaye humuamini. Kwa sababu tumeona wengine anafanyiwa kazi, anafanyiwa na kijana wa kazi na mtu wa kazi au ndugu. Kwa sababu madhila yanafanywa na watu wa karibu. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba unamweka mtu katika mazingira salama na unahakikisha unamlinda, unakuwa naye, yaani usipotee kama mtoto hujamuona, unatoka amelala, unarudi amelala, haumuoni, hauna taarifa zake. Kwa hiyo wazazi tuna hilo jukumu na tulifanye kwa uzuri. Lakini pia tuache zile tabia za Kiafrika sana za kukaa na watu wengi nyumbani ambao hawana kazi. Tuna hizo tabia kwamba jamani, mjomba ametoka kijijini, hebu lala na ndugu zako. Wanalawitiwa watoto kupitia swala hilo. Kwa hiyo nadhani tuhakikishe kwamba tunawalinda. Katika binadamu anayepaswa kulindwa ni mtoto tu, ndio ana haki ya kulindwa na kuwekwa katika mazingira salama. Kwa hiyo wazazi tuna nafasi kubwa sana. Lakini pia sio wazazi tu. Sheria ya mtoto inasema kwamba hata wanajamii, hebu muona mtoto wa mwenzako anapita pale na kijana humuelewi, anapita na mtu humuelewi ambaye sio mtaani kwenu. Unatakiwa pia umlinde mtoto. Mtoto unakwenda wapi? Wewe unapeleka wapi mtoto wa jirani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamii pia imepewa jukumu kwenye sheria la kutoa elimu kama hivi, kutoa elimu kwa wazazi juu ya malezi chanya kama hayo ya kuwalinda watoto. Lakini pale tukio linapotokea kama LHRC tunafuatilia, kama nilivyosema masuala tumeendelea kuyafuatilia na kuwasaidia wazazi kuwapata watoto wao au kupata haki ya watoto wao ambao wamedhurika. Kwa hiyo tunasaidia mahakamani, tunatoa msaada wa kisheria na kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Kwa hiyo huo ndio mchango wetu mkubwa kwenye jamii. Sheria inasema hilo ni kosa la jinai la ukatili dhidi ya mtoto na ina vifungo vyake vya muda mrefu. Kama ni kubakwa, hiyo ni kuna kifungo cha maisha na vifungo virefu vya miaka zaidi ya 30. Kama ni vitendo vya kudhuru mwili, kuna adhabu zake. Kama ni mauaji, na ni swala zima la mauaji ya kukusudia. Kwa hiyo ni sheria kwa sasa hivi bado tuna adhabu ya kunyongwa kama atakutwa na hatia hiyo. Kwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii ambayo pia ina kitengo cha watoto, naomba tuje na mkakati maalum wa haraka sana wa kidharura, hasa kwa hizi wiki mbili tatu ambazo tumeona matukio yameongezeka sana. Kwa hiyo tusisubiri labda kutengeneza sera nzuri zaidi ya kuboresha sheria nzuri zaidi, itachukua muda. Kwa hiyo tuje na huo mkakati wa haraka ili iweze kusaidia kuwalinda watoto wetu dhidi ya ukatili huu.
KM Online TV.